Ilikuwa kizaazaa wakati maafisa wa polisi wa utawala walikatiza ndoa ya kitamaduni baina ya vijana wa Turkana katika tarafa ya Emarti, jimbo la Samburu. Vikasha hivi vya risasi vinaashiria kwamba risasi zilifyatuliwa. Inadaiwa kwamba nduguye bi harusi ana uhusiano wa karibu na mmoja wa maafisa hao na hakutaka dadake aolewe. Alitegea hadi siku ya kuozwa kwa dadake na kuwaita maafisa wa polisi ambao inadaiwa kwamba waliwashambulia maharusi.
Kutoka kwangu kidogo tena hivi askari naye wakaanza kunichika. Sasa askari naye kunichika, naye wale wenzangu wakaanza kutoroka. Wale wenzangu naye kuanza kutoroka, naye wakaanza kupetulia wa risasi.
Bwana harusi Ektala Lomwa pamoja na msimamizi wake Echuch Ekong walijeruhiwa vibaya na wakapelekwa katika hospitali ya Maralal ambamo wanapokea matibabu.
Hiyo askari ni tano, ile tatu iko pande AP, si polisi. Alafu sasa akaendelea akipiga hiyo watu, wakati akikimbia watu akapunja moja mguu, ile ingine iko na risasi mguu, ndio huyu pande hii, yeye ndio huyu inalala.
Wakazi wanadai kwamba maafisa wa polisi wanaingilia mila zao isivyostahili na pia kutumia bunduki kiholela.
Sisi ile tuko hapa yote tunaolewa hivyo, tunaendanga msituni. Iko mwingine hapa anaendanga anapanda gari na bwana yake hata kama ni kijana. Wakati ilipelekwa hii msichana kwa msituni, ilipelekwa kwa sababu ni desturi.
Kwa kimila yetu huwe tunachukua msichana tunaenda tunaweka kwa nyumba nyingine siku 3 4, kusudi sasa maongeo wa wazee wakiwa inaendelea kuelewana kwao. Sasa ndio tukirudisha msichana naye sasa mpango imekuwa tayari.
Kisa hicho kimeripotiwa kwa mkuu wa wilaya ila hakuna mshukiwa ambaye ametiwa mbaroni kufikia sasa. Simon Kigamba, QTV.